Yesu asifiwe. Amen. Naomba kuanzia kesho ni tarehe 5. Aha. Kwa wale ambao mtakuwa na shuhuda, mnaruhusiwa kutoa shuhuda. Wakati tukienda kuomba, najua Mungu anatenda kazi. Unapotoa shuhuda za yale aliyofanya kutokana na maombi ya mwaka jana, unaweza pia kama kuna jambo Mungu atakuwa anaendelea kulifanya katika maombi ya sasa, pia unaweza kuanza kuzitolea shuhuda zile za yale ambayo ni matokeo ya maombi yanayoendelea. Kesho tutaendelea na hii agenda ya kuomba kwa ajili ya Mungu kutupa picha ya ndoto kwa ajili ya mwaka unaokuja kwenye maisha yetu, lakini kwa ajili ya huduma na kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatumia maandiko yaliyopo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 3 mpaka mstari wa 13. Mstari ambayo inasema kwamba Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake, akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba haunitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, sema nikaona katika ndoto, tazama mabeberu waliopanda wanyama walikuwa milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua macho yako, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nataka unapoomba vikazie. Jambo la kwanza ni ile agenda yetu ya siku zote, nguvu ya kubadili mabaya kuwa mema. Mungu alisababisha dhuluma ambayo ilikuwa anatendewa Yakobo ikageuka kuwa nguvu inayohamisha mali za yule mdhulumaji na kuzileta kwa mdhulumiwa. Umeelewa nilichosema? Kulikuwa na roho ya kudhulumu ndani ya yule mzee anaitwa Labani. Wakipanga nitakulipa hivi, inabadilishwa, nitakulipa hivi, na mpaka zikafika safari 10. Mungu alichokifanya kaachilia nguvu inayobadili kudhulumiwa kuwa kupata, na kudhulumiwa, na yule mwenye kudhulumu ndiye akapoteza. Hicho ukiombe sasa, utajua namna kukiweka kwenye mazingira yako, mazingira ya huduma na kadhalika, na shughuli zako na kadhalika. Utajua kina apply vipi au kinahusika vipi, na kwa hiyo utaomba katika mtazamo unaoendana na kile kilicho halisi kwako wewe. Lakini pia jambo lingine, Mungu anapokuwa anabadilisha majira, alikuwa anabadilisha majira ya kumhamisha Yakobo kutoka kwenye umaskini na kumuingiza kwenye utajiri. Haleluya. Anamtoa kwenye umaskini kumuingiza kwenye utajiri. Kwa hiyo ili kufanya hivyo, akampa picha, akampa sura ya jambo lenyewe. Ukisoma sura 30 inaonyesha utekelezaji wa jambo. Sura ya 31 anasimulia ilivyoanza. Kwa hiyo usiseme kwamba hili la 31 lilitokea baada ya lile la sura ya 30. Hili la 30 lilitokea kabla, la 31 lilitokea kabla, 30 lilitokea baada. Hii ya 31 ni simulizi ambayo Yakobo anaitoa mambo yalivyokuwa mpaka akaanza kupata ufunuo kuweka fito mbele za wale wanyama. Anaeleza ilivyoanza. Mungu alileta ndoto. Ndio maana nimesema Mungu akupe ndoto kwa jina la Yesu. Haleluya. Ili ahame kutoka umaskini kwenda utajiri, ilianza ndoto inayomuonyesha Mungu anavyofanya kwenye ulimwengu wa roho, na halafu yeye katika hiyo ndoto afanye nini. Akapata ufunuo wa cha kufanya kuendana na ndoto aliyoona. Kwa hiyo kwenye ndoto aliota anaona wale wanyama na wachunga wa yule mzee Labani wanapandwa na mabeberu ili wazae wanyama wengine, lakini akaona mabeberu yote yana maraka maraka na madoadoa. Hiyo ni ndoto na milia milia. Halafu akasikia sauti ya malaika inamwita Yakobo. Akaitika, mimi hapa, kwenye ndoto. Akasema, unaona, inua macho yako uone, wanyama wote wanapandwa na mabeberu wenye madoa madoa na wenye milia milia na wenye maraka maraka. Akasema tafsiri yake ni hivi, Mungu ameona dhurumu unazodhulumiwa. Haleluya. Hicho unachoona kwenye ndoto, tafsiri yake Mungu ameona dhuluma unazotendewa. Mungu ameona unavyoonewa. Mungu ameona unavyoibiwa. Mungu amekuja kuyabadilisha hayo. Haleluya. Ni ndoto. Alipoamka, sijui aliomba au alifanyaje, akapata ufunuo. Sasa hii ndoto niliota ili itende kazi, mimi nafanyaje? Wajibu wangu kwenye hii ndoto ni nini? Unajua unaweza kuwa na ndoto alafu hujui wajibu wako kwenye ndoto. Nalo ni tatizo. Ukakaa na ndoto zisizotimia, si kwamba ndoto haikuwa ya Mungu, ila wewe hukujua wajibu wako katika hiyo ndoto. Kwa bila shaka labda aliuliza, sasa okay, Mungu nimeona hii ndoto, sawa, wajibu wangu ni nafanyaje sasa? Bila shaka Mungu akampa ufunuo, tengeneza fito za mlubna, uhakikishe zile fito zinafanana vile vile na wale mabeberu uliowaona kwenye ndoto. Haleluya. Kwa alipoamka akaanza utaratibu wa kutafuta fito za mlubna na kuzitengeneza katika namna ambavyo muonekano wake na rangi zake unafanana na zile rangi alizoona za wale mabeberu kwenye ndoto. Kwa wakati wale wanyama wakija kunywa maji, yeye akawa anasimamisha zile fito zinazofanana na wale mabeberu. Wakinywa maji wanapata mimba kwa zile fito. Halafu watoto wanaozaliwa wanafanana na zile fito. Umeelewa vizuri? Na wakati walishapanga utaratibu na yule mzee kwamba wote wenye maraka maraka na madoadoa watakuwa, wakati huo ni kama tu hawapo, ni wachache sana. Ndivyo mali zilivyohama kutoka kwa mdhulumiwa, kutoka kwa mdhulumu zikamwendea mdhulumiwa. Ilianzia kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uombe Mungu akupe kitu unachoweza kukielewa. Unatokaje kwenye hali hiyo? Hapa ni mfano wa umaskini, lakini wewe una mengine zaidi ya umaskini ambao ungependa utoke. Sawa sawa. Ungependa Mungu akutoe. Kama kanisa tuna mambo ambayo pengine si umaskini, lakini tuna mambo tunahitaji Mungu atutoe. Kama familia tuna mambo tunahitaji Mungu atutoe. Kama kampuni kuna mambo Mungu anahitaji atutoe. Humo kwenye ofisi zenu kuna maeneo, kuna mambo Mungu anahitaji kuwatoa. Haleluya. Mungu akupe ndoto kwa jina la Yesu. Mungu akupe kitu kinachokamatika, unachokielewa na unachoweza kumwambia Mungu, mimi hapa nafanyaje, na ukaelewa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka unaokuja hautakuwa wa kawaida. Jambo lingine ambalo ninakulikumbuka pia ni kukumbuka kwamba kuna mahali ulipo sipo hasa mahali pako, kuna mahali pako. Mungu akurudishe mahali pako. Kuna nafasi ulionayo sio nafasi yako, kuna nafasi yako. Kuna heshima ulionayo sio heshima yako, iko heshima yako.
Kuna nafasi yako hasa ndio halisi Mungu anataka na alikusudia ndio uwe, lakini mazingira yamekufanya kivingine. Mungu akurudishe. Mungu anamwambia Yakobo, ondoka hapa, rudi ulikozaliwa, kule ulikoweka nadhiri. Haleluya! Kule mahali ulikoweka nguzo kwa mimina mafuta, kule ndiko mahali pako. Hapa hauko mahali pako. Muda wa kuondoka mahali pasipo pako na kwenda mahali pako umefika kwa jina la Yesu. Muda wa kanisa kuondoka mahali pasipo pake na kwenda mahali palipo pake umefika kwa jina la Yesu. Umeelewa mambo ya kuomba na namna ya kuomba. Mungu akubariki. Kesho tutatumia maandiko haya, lakini nilikuwa nakupa ufafanuzi ili kwamba ujue namna ya kuomba. Kesho tutaelezana vizuri zaidi kupitia haya maandiko. Mungu awabariki sana.